Mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ambaye pia ni mkuu wa wilaya ya Butiama Bi Angelina Mabura akizungumza katika msiba wa mama mmoja Sabina Makeleni ambaye ameuawa kikatili kisha wauaji kuondoka na kichwa chake, amewaomba wananchi kulisaidia jeshi la polisi katika kupambana na ukatili huo wa kutisha ambao umeibuka katika siku za hivi karibuni.
Tutafanya kazi usiku na mchana, na ninasema hatutalala mpaka tumempata, lakini ni kwa kushirikiana na nyinyi. Polisi watafanya kazi. Kabla ya kuondoka hapa, OCD atawapa namba yake.
Nao baadhi ya viongozi wa halmashauri ya Musoma Vijijini wakiwemo wa chama tawala CCM pamoja na kuomba wananchi kutoa ushirikiano katika kupambana na wauaji hao, lakini pia wamesema jeshi la polisi linawajibika kuwaondoa hofu wananchi katika mauaji hayo, ikiwa ni pamoja na kusimamia hali ya ulinzi na usalama kwa raia na mali zao.
Sisi katika wilaya yetu ya Butiama tumepata masikitiko makubwa sana, na mimi napenda kumshukuru mkuu wetu wa wilaya ya Musoma ndugu yetu Angelina Mabura kama mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama kuanza kufanya ufuatiliaji. Kwa kweli vitendo ambavyo sasa vimeanza kwenye wilaya yetu, mimi kama mwenyekiti wa halmashauri husika kwa kweli inanisikitisha.
Kwa upande wao, baadhi ya wazee wakiwemo wananchi wa kawaida katika kijiji cha Bisumwa katika halmashauri ya Musoma Vijijini wakizungumza baada ya tukio hilo kutokea, pamoja na kulaani kitendo hicho, wameitaka serikali kupitia kwa jeshi la polisi kuchukua hatua za kukabiliana na mauaji hayo ya kinyama ambayo yamewatisha wananchi hata kwenda mashambani.
Sijawahi kuona. Sasa hivi hapa tulipo tunashangaa kuona tuna kiwiliwili cha binadamu, lakini kichwa hatuna, ambaye ndiye sura. Sura imeshatutoka, tunacho kitu kama jiwe au kisiki. Nasema hivi, wazee, kina mama, vijana, tulaani hiki kitendo. Kama ni kitendo ambacho kweli ni ndani kwa ndani kwa sisi, humu humu ndio tunataka kuleta matendo ya ajabu hayo.
Ningeomba hata kama serikali imnyonge kabisa, yani hata imhukumu kabisa kunyongwa. Kwa hiyo ni kitendo ambacho ni cha ajabu, mtu kukatwa shingo lake na kutolewa kabisa kichwa wameenda nacho, yani ni kitendo cha kinyama kabisa.
Mimi ni George Marato, ITV Musoma.